Gachagua alisema last week mafuta inaenda kupanda na 40 bob. Mimi nikafikiria jo ni story ya jaba. Saa hii mafuta ishapanda na 40 bob. Saa hii Gachagua anasema jo Ruto ashatengeneza 30 billion kwa hiyo crisis.
Mr. William Ruto has earned a cool 30 billion shillings in profit from the supply of petroleum products to the region.
Sasa Kenya imepigwa ngeta, miguu yake inaning'inia ning'inia tu.
Kwani mwanaume mmoja tupo inatoshana nini ukule kila kitu hii dunia? G2G unakula wa, faida wa Kenya wakilia. Mafuta ya Turkana instead ya isaidia watu wa Turkana umechukua umeiba ni yako. How much is enough for one man?
Rigathi Gachagua ameitisha press meeting na akasema that President William Samoei Ruto, Opiyo Wandayi na Kosgei ndio walipanga kila kitu ya mafuta na ilikuwa biashara ya President William Samoei Ruto. Venye ilifail. Ndio maana unaona ameamua yeye ataenda hasara, aeke hiyo mzigo wa Kenya. Rigathi Gachagua aliwaambia mafuta itapanda na 40 bob. Imepanda ama haijapanda kama mmwamini? Alafu nyinyi kuna watu mtaamini, na anasema Wandayi lazima a resign with immediate effect. Alafu hii ni serikali gani?
News Justin, mambo ni kama imeanza kuchemka. Now, former Deputy President Rigathi Gachagua has held a press conference today together with other leaders of the United Opposition in which they have given President William Ruto a 7-day ultimatum to ask the Speaker of the National Assembly, Moses Wetangula, to reconvene Parliament so that MPs can discuss matters of national importance, a failure to which they are going to call for mass action. Now, in that press conference, they also asked for the resignation of the CS for Energy, Opiyo Wandayi, and the CS for Trade, Lee Kinyanjui. Na pia wamedrop some interesting bombshells, and these are allegations made by them and not the news guy. Wanasema kwamba there is a deal that was made in Dubai in which President William Ruto sasa ana pocket a profit of 5 shillings from every liter of fuel sold. And anasema this is now related to that fuel increase, that price increase ya fuel ilikuwa announced by EPRA yesterday. What do you guys think about these sentiments?
Leo kuna viongozi wengi sana wameongea kuhusu hii kuongezewa kwa bei ya mafuta, na wote wamesema hivi. Ndindi Nyoro amesema hivi, Ruto, nilitoka kwa serikali yako kwa sababu hata si wizi mnafanya, ni kupora taifa mnapora. Kenya is not your kiosk. Akamkumbusha, wewe ndio uliongeza VAT ya mafuta from 8% to 16%. Ukaongeza fuel levy from 18 shillings to 25 shillings. Na juzi umejiongezea pesa State House from 4.4 billion to 17 billion, upate pesa za kuzunguka na zile pesa zote unataka. Akamaliza na kumwambia Ruto, Kenya is not your kiosk. Kenyans are suffering. Matiang'i ameongea leo akaambia Ruto, there is no way a country can be led by a wash wash person. You are a dealer. Just leave being the president of our country and concentrate being a wash wash and a dealer. Because you are dragging Kenyans into dealership and some Kenyans are suffering. They can't even afford your gas venye imeongezwa. Gachagua amesema hivi, nilikuwa nimewaambia Kenya that mafuta itaongezwa na 40 shillings. Nilikuwa najua what is going to happen. Ile muliona sarakasi ya 12 billion Kenya shillings that zimepotea kwa mafuta, the senior management of Kenya Pipeline Company ati wanashikwa, pesa zinatolewa kwa nyumba, yote ilikuwa sarakasi. Kwa kila lita ya mafuta Ruto anakula shilingi 5. Ati anataka kuwa trillionaire by 2027. Kalonzo amesema this country now we have to impeach Ruto. There is no way as a country we can continue like this. Na Wakenya mjue yote ni ukweli. Jiulizeni, 2 weeks ago, I think it's even a week ago, 12 billion ya mafuta ilipotea tu hivyo. Alafu ati senior management wa Kenya Pipeline Company wakaanza kuresign na wengine ati pesa zinatolewa kwa nyumba 500 million. My friend, if you can't see what Ruto is doing to this country, watu wa tutam, my friend, vitu zitaongezewa hii Kenya mkidanganyagwa ati ni Russia, I mean Iran and US. There is nothing like that. Ruto amepata mwanya ya kufanya mambo yake na kujifanya trillionaire akitumia hii ukora ya Iran na US. I'm telling you for free. Angalieni mafuta Uganda inatoka pesa ngapi. Just look ndio mjue it's not a global issue. No, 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 no. Ruto amepata mwanya Ya kufanya ile mambo yote anataka. Sasa ile 12 billion ilikuwa imepotea 2 weeks ago, sasa hiyo mmesahau. Wakenya hohehahe waende sasa waingie pesa kwa mfuko, walipie hawa wakora 12 billion ile waliiba.
Wakenya nimeshangaa sana, haki ya Mungu, mambo gani haya? Anyway, Kenyans, I'm happy to inform you the CS for Petroleum and Energy, that is Opiyo Wandayi, that is the name, if I'm correct. And the Energy Regulating Agency, they have revised the fuel prices in this country. Underline the word revised. They have not increased. So now the petrol will cost 28 shillings more and the diesel will cost 40 shillings more. And very importantly, Wakenya, ningependa pia kuwajuza, according to Dennis Itumbi and Opiyo Wandayi, that these prices will only affect one-term people. It will only affect the Linda Mwananchi, the one-term people who are opposed to William Ruto's candidature in 2027. So if you are a two-term person, this price will not affect you. So if you come from Wajir, Garissa, Mandera, North Horr, the fuel prices are still 220 shillings. Remember, it has not been increased. It has only been revised. Isiolo bado mafuta ni 210 shillings, Modogashe 210 still, Laisamis, the range of 215, Moyale 221 shillings. Kwa hivyo Wakenya mnafaa kujua hii price si ya kila mtu. Serikali ya Kenya inatupenda sana. And I really want to clap for Dr. William Samoei Ruto because amesema hii price ina affect watu wa one term pekee. Watu wa two term bado hamutakuwa affected na hii price. Still you will be able to buy unga, chakula, mtakuwa mnanunua mafuta because kuna ile kadi mulipewa na the CS for Energy, you can show it. And without forgetting our First Lady, Bi Rachel Ruto, she's been praying for the rain. Alisema tangu bwanake aingie uongozini 2022, Kenya has never lacked a rain, and there was a time maji ya kisima ilikuwa chafu, alafu akaombea hiyo maji pia maji yakakuwa safi. Kwa hivyo pia I hope our First Lady has prayed for these petroleum prices, and in the name of the Lord the petroleum prices have been revised. We are a praying nation, we are God loving nation indeed. And yes, musikuwe na worry pia ndugu zetu Waislamu, alhamdulillah. The CS for Health, who is also the richest man in Kenya, he has also been given some names for the people of Northern Kenya whose this price is not going to affect them. So unaweza enda pale kwa Duale pia uangalie jina yako, na kama jina yako iko, that is very nice because the president cares about you. And Kenyans, this is a very good news. This is not an increase in fuel prices. This is a revision. Dennis Itumbi back in 2021, before waingie mamlakani, he said the fuel prices fiasco is to be blamed on the State House. And indeed today, I think we should not blame on them because this is a very special occasion. Na tuzidi kuombea Kenya, tuzidi kutenga, tuzidi kuweka, and hakuna shida. And the Gen Zs, the millennials, the Gen X are the people who will be affected by these fuel prices. Wale wananchi wa kawaida, kina Wamuchomba, kina Wamuthende, kina nani, kina Wanga, Those ones, the fuel prices will remain the same for them. Kwa hivyo Wakenya mutayarishe ID yenu, museme tuko mafuta. Unajua sisi Gen Z tulisema tuko kadi. Watu wa tuta mnaweza sema sasa tuko mafuta. Tuzidi kumakinika Wakenya. And indeed, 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 before I finish, we are headed to Singapore. This is the right way. It's the right trajectory kabisa. Na kwa kauli yangu ya kawaida Wakenya pia, tuzidi kumakinika. But I'm very happy, very nice. I'm very happy. Bei ya mafuta imeratibiwa ama inasemwa nini, revised, it is not increased. Tumakinike sana Wakenya na asanteni sana.
William Ruto, William, hapa sasa lazima tukubaliane mzee, things are not adding up. Hii mambo ya fuel increase in the country, angalia hii chart iko hapa. Gachagua bado alikuwa amewarn kwa mambo ya price ya mafuta itaongezeka. You were in government, ma CS wako walikuwa, CS wa energy alikuwa, Wandayi na wengine ma PSs. What did you do To make sure mafuta isiongezeke. You know why we am arguing or I'm raising this concern to the people? Na ni vizuri watu you share this thing, Wakenya wengi waweze kuelewa. It's important you share this clip. Our neighboring countries like Uganda, mafuta iko chini. You have no explanation to tell the country mbona mafuta inaongezeka Kenya. Isipokuwa maybe what I want to also to agree with maybe Gachagua. Gachagua amesema for every 5 liters, yani 1 liter unapata sijui 5 shillings. Hiyo kitu lazima ucome out clear. You said otherwise. Kama hiyo kitu si ukweli. Na ukiona Gachagua anaongea kitu, nimekuja kukubaliana sana na Rigathi Gachagua. Gachagua aliwarn kuwa mafuta itaongezeka. Leo amefichua kuna details ndani ya hiyo sababu ya hiyo mafuta kuongezeka, kuna lot of details because it's very basic. Why hii mafuta ijaongezeka Uganda, imeongezeka Kenya? It means there are people, government officials who are doing business with the consumers. Mtu ako na gari analipia government official pesa sababu eti mafuta imeongezeka Kenya. It means kuna watu wanatafuta pesa kutoka kwa mahustlers tena. Watu wako kwa serikali tena wanatafuta pesa, wananyonya mahustlers. Is that the way to move forward as a country? There is leadership and a governance gap. That is the truth of the matter. Hii now it must be a national conversation. Who is taking money from hustlers? Hustlers are struggling, people are struggling, but bado wananyang'anywa pesa. Who is stealing at the pump, at the petrol station? Nani huyo anaiba pesa ya Mkenya? Actually, it should be there are people who should safeguard pesa na mali, rasilimali ya Wakenya, lakini kuna government officials wanawakula. Sasa hii kitu Gachagua amesema eti kuna watu wanafanya biashara wanapata shilingi 5 in every liter. Hii kitu kama ni ukweli, Ruto, hii kitu kama itakuwa ni ukweli, haufai kuruhusiwa hata dakika moja kuendelea kama rais. Rais ni wa kulinda wananchi na kulinda mali yao, si wa kuchukua mali yao. I'm using the words of Rigathi Gachagua because Gachagua hajai kuwa on the wrong side. Vitu mingi huyu mzee anazungumza, ako na information, intel yake iko juu sana, na lazima watu wanampatia hiyo intelligence ni watu wako ndani ya serikali yako, kumaanisha you live with enemies, but those are good enemies to help the country know exactly what is happening in government. So mimi nimekuambia mapema, kumbuka there is a time ulitukana, you insulted Uhuru Kenyatta, eti Uhuru na Raila wameshikana kama handshake kupora wananchi kutokana na mafuta. Wakati ule walikuwa wanasema mambo ya BBI, mafuta imeongezeka ndio pesa ipatikane ya kwenda kurun BBI. That's what you said. Uhuru akisema ni mambo na Ukraine na nini, ukakataa. So you knew what exactly was happening. So imekuja kwako hapa, it's now haunting you. Tell us who is stealing money, because our neighboring countries mafuta yao iko chini. Uganda mafuta iko chini, you can check. Yetu imeenda mpaka 206 and there is a likelihood hiyo mafuta kuincrease because mafuta bado itafichwa na wenye wako na mafuta. Mimi nimekuambia mapema, mimi ni Andrew Che. Subiri next episode inakuja.
Last week, an importer was ordered to ship back a consignment that was believed to have substandard fuel. Now, Daily Nation reports that the substandard fuel, the 60,000 tons substandard fuel, fuel that contains more than 4 times the permitted levels of sulfur, had already been pumped into the systems the Kenya Pipeline Companies and released to all dealers. Hiyo ni kumaanisha hiyo mafuta substandard iko hapo kwa petrol station iliyo karibu na wewe. Stay safe, my guys. Stay safe, my guys. 60,000 tons of substandard of fuel is in the country. I don't know how they are going to know which political side you stand on, but stay safe. Yeah? This is what happens when a country is led by dealers and not leaders. One time. One time, be safe, guys. Na mchukue kadi. We will need to put an end to this nonsense. What?
William Ruto, let me tell the people, ile timu yako ya two term utatangaza mafuta siku yao ya bei ya chini siku gani? Hii ndio reality.
Na wale wa one term yao ndio hii imeenda to 206, si ndio? Ya wale watu wako wa two term, pay yao unafikiria utaileta, utaweka press conference utangaze 100 shillings, si ndio? In short, I'm saying narrative za one term na two term ni za political gain, political activities. Chenye nazungumza hapa, Mkenya unanisikiza mimi Andrew Ninaongea jambo ya issues. Shida tuko nao whether uko two term or one term ni mambo ya mafuta, na biashara yako itakuwa affected because mafuta ikiongezeka lazima hiyo effect utaifeel. Hata hii maji ukiuza hii maji ya Keringet utasikia hiyo effect. Hata ukitengeneza kofia, printing materials, hii effect utaiona. Hata ile chakula ya kukula peke yake utakuwa na hiyo effect. Mafuta. Hii mikutano mna attend ya Ruto, mbona mumwambii saa hii eti mafuta imeongezeka? If you are serious people, hata hiyo pesa wanawalipa muattend hiyo mikutano, si mwambie aongeze pesa, sababu already as we speak mafuta fare kwa barabara imehike. Ruto ako in Kisii, hizo rally mwambie mafuta imeongezeka. Hey, na asianze kutengeneza Kiswahili hapo katikati. These are serious things we are addressing. Hakuna stories za one term or two term. Hata wewe kama umetumika vibaya mambo na one term na two term, hiyo biashara hakuna hapa. We are addressing a serious issue. Ruto will serve as a one term president. Sisemi kuwa marais wengine hakutakuwa na hii challenge, lakini hii imefanyika deliberate, sababu nchi zingine majirani, Tanzania, Uganda, Ethiopia, Rwanda, Sudan, mbona hiyo mafuta haijaongezeka kama Kenya? Kuna macartels wanafanya biashara na hustlers na wananchi wa chini, mnafanya biashara kugain in expense of the people you claim to lead. We are concerned as citizens. Na nyinyi tukiwaambia, kuna wale watoto wanakuanga hapo kwa mitandao bado wanalishwa na mama zao, comment zao zinaeleweka, kazi yao ni kudefend Ruto two term. Hawaelewi life, hawajajua challenges, hawajajua venye watu wengine wanalala njaa. Kuna mtu alikuwa analala njaa bado kama hiyo mafuta haijaongezeka. Venye imeongezeka, ninawalilia, nahurumia. Life is so hard. People are struggling outside here. I can tell you, mimi kama Andrew, the number of requests I receive here, eti mtu analala njaa, anaunga mafuta ni shida. Sasa venye mafuta imeongezeka itakuwa vipi? So wale watoto mnalalanga kwa mama zenyu, manyumba zenyu, amlipi rent, amlipi chakula, amjaoa, mnaongea upusi everywhere, mna comment hapa eti two term. Reflect, be informed, be guided, be Kenyans and carry someone's burden as that person can carry it for you. Ruto is a one-term president, no shortcut about it. We have decided as a country and we are moving with that agenda. Sasa inafanyika tukikaribia uchaguzi, ndio mtajua mjui. Subiri.